Ukiona maadui zako wameanza kucheka, kutabasamu juu yako, ujue ya kwamba hali yako ni hatari sana. Tabasamu ni kichaka cha kujificha. Hata matapeli wengi sana huwa wanapenda sana kutabasamu. Conmen wengi sana, matapeli wengi sana huwa wanatabasamu haraka sana. Yaani ukutana na tabasamu haraka sana ili anaficha ule utapeli wake, uconman wake. Chunguza, wewe chunguza mwenyewe utajua, utaniambia tu. Ulivyowahi kutapeliwa, ulivyowahi kuingizwa kwenye kingi. Mtu anatabasamu kidogo. Kwa hiyo ogopa sana watu ambao wanapenda kutabasamu tabasamu, anakuja smile smile. Anajificha, kuna mambo anajificha, lakini pia huwezi kununa, ukinuna sana nayo ni mbaya. Sawa, ila tu kuwa makini kwa sababu lazima uwe makini kwenye maisha haya. Na hasa maisha sasa hivi yanaenda kasi sana. Kasi sana. Yaani dakika moja tu unaweza ukapoteza kila kitu. Ukajuta umetafuta pesa miaka 20. Alafu mtu anapita nayo dakika moja tu. Unajuta, unalia, unasaga meno kabla hata judgment day, kabla hata siku ya kiama wewe ushaanza kupata kiama duniani. Kwa hiyo make sure uko makini sana na watu. Sawa sawa. Jifunze zaidi kwenye Art of the War. Kitabu cha Mchina kile. Kile kipo cha Kiswahili, usiseme kwamba hujui Kiingereza, kwamba Kiingereza kilikuja na meli. Tuma message za andika professor nitumie Art of the War. Sanaa ya vita. Vita sio tu machakani kama hivi. Vita ni maisha. Maisha haya yanahitaji pia some skills, life skills na human psychology. Tuma message hapa, andika professor nitumie. Nitumie baba right now, right here kwa WhatsApp.